Leo nakuletea taarifa hii hapa ambayo ni habari au taarifa fulani ambayo ulikuwa uifahamu bwana, lakini ipo katika dunia hii. Hivi unazifahamu nchi gani zinaongoza kwa ushirikina aka uchawi zaidi kuliko nchi nyingine katika level ya dunia? Unapozungumzia ushirikina na uchawi ni tofauti. Unajua ushirikina ni hali ya kuamini mambo ya kichawi, lakini uchawi ni uchawi wenyewe. Sasa hizi nchi ambazo zinaongoza kwa kupractice mambo ya kishirikina au uchawi au mambo ya hovyo hovyo ambayo yanahusisha imani ambazo labda wewe ulikuwa ufahamu kama kuna nchi zinazoongoza kwa vitu hivi hapa kwa kupractice mambo ya hapa. Nitakujia 10 bora bwana. 10 bora tu ujue wapi kunaongoza kwa wakulungwa, wapi kunaongoza kwa watu ambao wanaamini mambo haya hapa ya uchawi sana tu. Bwana, na kuanzia namba 10 kwenda namba 1. Namba 10 bwana wako Mexico. Mexico ukipenda kuita Mexico bwana ni washirikina kishenzi, watu wa hivyo sana. Bwana, moja ya vitu ambavyo vinaaminika ndani vimekaa kule ni pamoja na kwamba unajua Mexico hutakiwi kumwangalia mbwa akiwa anajisaidia. Wanaamini hicho ni kitu kibaya sana kitakutokea endapo utafanya hivyo. Kwa mgeni akifika pale, cha kwanza ataelekezwa mbwa akijisaidia kata jicho upande mwingine kabisa. Wa Mexico hawafanyi hivyo. Hawaangalii mbwa anapojisaidia. Mambo yao ya kishirikina hayawatumi kufanya hivyo. Ina maana kwamba ni masharti fulani. Lakini ukimchekea mtoto au ukitabasamu mbele ya mtoto, lazima usogee umguse mtoto huyo. Kinyume na hapo, mtoto huyo ataumwa sana kwa mila za kwao. Unaona? Hiyo ni nchi ya 10, Mexico. Kwa mambo haya hapo yako Mexico. Nchi ya 9 wanakamata Wafaransa kwa mambo haya hapo ya kishirikina, uchawi. Hawa Wafaransa huwa wanaamini kwamba huwezi mkate ule usiugeuze kichwa chini miguu juu wakati unaweka kwenye meza au popote. Na kuwa mwangalifu sana kuhakikisha unafanya kile ambapo umehakikisha unafanya, kwamba mkate haugeuki kichwa chini miguu juu, unatengeneza kitu cha bad luck au bahati mbaya sana itakukuta. Kuna jambo litakukuta sio zuri. Kwa hiyo usifanye hivyo ndani ya Ufaransa. Lakini vile vile wanapokula chakula Wafaransa hawataki kukaa zaidi ya 12. Mwisho wao ni 12, hawafiki 13. Wakiwa 13 tu basi wanaamini hiyo chakula kitatokea jambo baya sana, inaweza kapaliwa mtu afe hapa. Lakini hawataki kuzidi idadi hiyo, wanakuwa pungufu. Ukiona wanazidi wanaanza kupungua. Namba 8 wako Misri au Egypt. Misri. Hawa Misri bwana, hao bwana washirikina kweli yani. Inasemekana ni enzi na enzi wana mambo hayo hapa. Ukiwaangalia mambo yao ni pamoja na kwamba Wamisri wana tamaduni zao, hawageuzi kiatu chini miguu juu wanapokivua. Hawageuzi kiatu, wana uwekaji wao wa kiatu wakiamini ushirikina kwamba kuna kitu kibaya kitatokea. Lakini Wamisri hawaruhusiwi kujiangalia kwenye kioo kilichovunjika. Ni hatari sana, hatari sana kwa mizimu na majini na mapepo ya kwao. Lakini vile vile hawa Misri hawaruhusiwi kufungua mwamvuli ndani ya nyumba. Ni hatari sana kwa mizimu au mapepo ya kwao huko Misri, nchi ya 8 kwa ushirikina duniani. Nchi ya 7 wanakamata Wajapani. Nafasi ya 7 ni Wajapani. Wajapani bwana wanaamini tofauti sana. Wanaamini desturi za kwao, lakini ukiangalia wana sababu nyingi nyingi sana za kuamini hivyo. Mjapani bwana yeye akiona paka mweusi kapita mbele yake ni bahati kubwa sana kwake. Siku hiyo imeenda vizuri. Anaamini mizimu inaongoza paka kumpa taarifa kwamba leo nenda kazini, mambo ni mazuri, paka mweusi kapita mbele yako. Namba 6 wanasema New Zealand. Taifa la New Zealand wanaamini mambo mengi sana, lakini kuna rangi wanazingatia pindi anapokuwa anafunga ndoa. Bibi harusi avaeje, bwana harusi avaeje. Watavaa kwa mujibu wa maelekezo ya wataalamu kwamba kwa siku ya leo tuangalie nini kinatokea, basi wewe vaa rangi hii, wewe vaa rangi hii. Na waalikwa wote watavaa rangi ambazo zitaelekezwa siku hiyo ya tukio. Unaona? Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vinaendelea hapa New Zealand. Nafasi ya 5 wako miamba wa Philippines au wa Philippines. Hawa bwana wa Philippines wanaamini vitu vifuatavyo. Moja, ukitaka wageni wasije kwako basi mwaga chumvi sebleni. Unafukuza wageni, hauruhusiwi kumwaga chumvi sebleni, wageni hawatakuja. Lakini ukifika mwaka mpya wa Filipini wao wanafungua madirisha yote wazi. Wanaamini kuna bahati inakuja katika mwaka. Mwaka unakuja na bahati, kwa lazima ufungue madirisha mwaka kuruhusu mwanga wa mwaka mpya upenye.
Namba nne wanakamata Wamarekani. Wamarekani wana wachawi kinoma noma, wanaamini sana uchawi. Uchawi uko sana Marekani. Najua watu wengi wanajidanganya, watu weupe hawaamini hivi vitu. Hao ndo wanaongoza ndugu yangu, acha kujidanganya. Huko wengine mmekopi na kupesti tu. Wa Amerika bwana. Hawataki mvua inyeshe siku ya harusi. Wanasema ni hatari sana kwa harusi hiyo au ni mkosi. Lakini ndani ya nyumba hata kwa bahati mbaya hawaruhusi kumwaga chumvi na hawapendi kumwaga chumvi, hawapendi chumvi imwagike, ni mkosi. Oh oh, bahati mbaya. Tafuta movie za kutisha za Wamarekani utaona kuna mambo na practice mle yanahusisha ushirikina, uchawi, vinyamkera. Namba tatu, wanakamata Wagiriki toka enzi na enzi. Jamani, miamba sana kwenye mambo haya hapa. Usije ukacheza na Wagiriki. Wagiriki wakati mwingine wanaamini kwenye kuvunja sahani za udongo kunaweza kusababisha ikaita hata mizimu yao ikaweza kusikia kama una tatizo fulani, basi wanavunjisha sahani ili kuipa taarifa mizimu ya kwao ili kutoa msaada fulani, basi wao wanavunjisha sahani. Kwa hiyo hawa jamaa wanaamini sana katika ushirikina, yani Wagiriki wachawi. Namba mbili duniani, usicheze na Wachina. Cheza mbali na Wachina, weka mbali na watoto hao, watu sio. Unaona? Ukiangalia hawa jamaa wana mambo mengi sana. Unakuta sometimes wanaweza kuwa wanatembea na majani ya chai, huwezi kuona. Sometimes wanapoogelea kwanza kwenye bwawa wanamwaga maji ya chai kidogo, ndipo wapige mbizi kwenye maji. Sometimes wanafanya hivyo hasa kwa mabinti au wadada wa Kichina. Wanaamini mambo yao sana ya kishirikina ndani ya kuogelea na vitu kama hivyo, lazima wafanye hivyo. Namba moja. Ya bwana, ningesema mwapigie makofi, lakini sio jambo zuri kuwapigia makofi wachawi. Unajua wachawi ni watu wa ajabu sana. Wewe unaweza ukaamini hawapo, unaweza kawa uamini uchawi. Upo bwana uchawi, sema tuamini tu. Tumeambiwa tusiamini sababu hatujauona. Hatuna maushahidi. Lakini uliza, kuna watu washalala ndani wakajikuta juu ya mti. Sasa sijui alichokeje tokeje na mlango kufunguliwa, utajua hujui. Kuna maeneo bana mambo yapo. Namba moja duniani, usiwapigie makofi hao hapa India. Usichezee wa India babake. Kimwona Muhindi weka mbali na watoto. Muhindi achezewe hata siku moja. Mambo hayo hapo duniani yeye ndo anajua. Simletee hizo. Hatishu Muhindi uchawi popote anapokwenda. Muhindi ni level nyingine. Unajua hawa kidogo wanaamini tofauti na Wajapani. Wajapani wanapenda paka mweusi akatize mbele, Wahindi hawataki hiyo kitu babake. Wanasema haitakiwi paka mweusi apite mbele yako. Ni bonge la mkosi kwa Wahindi. E bwana, Wahindi wanaamini sana uchawi na ndio wanashughulika na mambo hayo. Ukikuta mganga Muhindi na wakishia muamini, wala usiogope. Mganga Muhindi usiwe na mashaka ndugu yangu. Muhindi hawa jamaa wanatumika sehemu mbalimbali. Ukimuona Muhindi hana masiara hata kidogo. Wanaamini sana mambo hayo na yapo sana. E bwana, endelea kusubscribe channel yangu ya Silas Nditi Online TV inakuja kwa kasi ya ajabu, kasi ya kimbunga, kuteka soko, kushika kila idara. Tuko vizuri sana. Nikiwa na maproducer zangu makini sana, watoto wadogo sana lakini wanajua sana. Unajua umri sio issue. Issue ni nini unafanya. Hata Yesu alianza kutumika akiwa mdogo bwana, usiogope. Usijali kuhusu umri wako. Kuna wakati wazungu wanasema agent nothing is a number. Umri ni namba tu. Watu wadogo wanafanya mambo makubwa. Eh bwana, tukutane tena wakati mwingine, mastori yazidi kuendelea, mavita kumiminika kama haya hapa. See you next issue.